Angalia Baba, wamekuja na mahitaji yao. Kama unahitaji lolote, sogea hapa mbele. Mungu ananiambia kuna watu wana mahitaji. Mungu ananiambia kuna watu wana mahitaji. Ameniambia niwaguse. Yes. Mfalme wa wafalme, Mungu ambaye unaishi milele, wewe ni Baba wa watu wako hao. Wewe ni Mungu ambaye Baba unawaponya. Wewe ni Mungu ambaye unawasaidia watu hao. Wako mbele ya madhabahu hii Mungu, wako mbele ya uso wako Mungu uliye hai, Mungu ambaye unakwenda kuwaponya, unakwenda Baba kurudisha heshima yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Wewe ni Mungu ambaye unaweza Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo hii ninarudisha heshima ya binti huyu. Roho za uharibifu zisipate nafasi tena, roho za umauti zisipate nafasi tena katika jina la Yesu Kristo. Naondoa roho za mapoza kwenye biashara yake, naondoa roho za mapoza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, fungua hata kile kitu ambacho anakihitaji, lile jambo ambalo kibinadamu imeonekana ni gumu kwako Mungu umesema mwenyewe kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu kwako inawezekana. Ndivyo ambavyo ninaamini mimi leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Mungu, kwako Mungu kitu gani kinakushinda wewe Mungu? Mbona hamna? Baba, naomba sasa ukatende ndani ya binti, ukatende ndani ya binti katika jina la Yesu. Natenganisha na kuzimu sasa, namtenganisha na kuzimu sasa kwa jina la Yesu Kristo. Roho za magonjwa zote zisiwepo ndani yake, zisiwepo kwenye familia yake katika jina la Yesu Kristo. Kuzimu inyamaze kimya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila milango ya kuzimu naifunga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nachukua lile jina lake sasa, nalitoa kule kuzimu, nalirudisha katika jina la Yesu. Narudisha nyota yake, narudisha baraka zake, narudisha kila kitu kilicho chake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nafuta miaka yote ya mateso, naifuta katika jina la Yesu. Nafuta miaka ya mateso, miaka ya majonzi, miaka ya uchungu, naifuta katika jina la Yesu. Naingia mpaka ndani ya moyo wake, naondoa roho za machungu zote, roho za uchungu zote zikatoke zote, nasafisha zote katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, akawe mpya. Mungu Roho Mtakatifu, ingia ndani yake, fanya makao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka sasa baraka za Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo. Yes. Mungu aliye hai.